Hamisa Mobetto amejitokeza hapa kwa Kajala Masanja na kuhoji swali la msingi kabisa kwa Kajala na Harmonize. Hamisa amejitokeza hapa kwa Kajala na kuhoji swali la msingi kabisa kwa Kajala na Harmonize kwamba hivi hizi heka heka zao ambazo wako nazo kwenye mitandao ya kijamii na tukiwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Harmonize yeye ni Muislamu, tukiwa katika mfungo wa Kwaresima, Kajala Masanja yeye ni Mkatoliki. Hivi hawa watu wamefunga kweli? Hivi hawa watu wamefunga kweli? Mwijaku aliwahi kuzungumza na akatoa ushauri kwa Kajala na Harmonize kwamba inabidi hawa watu waachane kwa sasa, kila mmoja aende nyumbani kwake ili kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia na Kwaresima. Lakini Mwijaku hakueleweka. Sasa Hamisa Mobetto naye amevunja ukimya, amemuuliza huyu Kajala Masanja, kwa sababu pia Hamisa amefanya hivi kwa sababu amehusika katika kumuuzia hii nguo ambayo Kajala kaivaa, na Kajala ametoa shout kwa Hamisa Mobetto kwa kusema kuwa mamake na mwanangu, thank you for the dress. Akamtagi hapa Hamisa Mobetto, mamake na mwanangu, thank you for the dress. Akamtagi hapa Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa hapa amejitokeza kwenye comment section na kumuuliza Kajala, mmefunga kweli nyie? Mmefunga kweli nyie? Mmefunga kweli nyie? Anawauliza, mmefunga kweli nyie? Mwezi mtukufu wa Ramadhani Kwaresima, Kajala, mmefunga kweli nyie? Sasa huyu hapa anasema swali zuri sana Hamisa. Huyu anasema Hamisa, hao wanafunga, wao wanafunga semi na kufungua semi lakini hawafungi Ramadhani wala Kwaresima. Hao wanafunga semi na fungua semi. Huyu anasema waulize leo chungu cha ngapi, wakikujibu nimekaa pale. Huyu anasema Hamisa anayefunga anakuwa na alama gani kwanza? Hebu tuanzie hapo. Huyu akasema kwamba Hamisa wafunge wameoana au kwamba wafunge wameoana au unaruhusiwa kufunga huku unafanya zinaa. So huyu hapa anasema kuwa hao wafunge wameoana kwa sababu hapo walipo wanafanya zinaa. Sasa kwamba hapo walipo wanaishi pamoja, wanafanya mapenzi na hawajaoana. Sasa kufunga wana maana gani? Mwijaku anasema ni sawa na wanashinda njaa. Ni sawa na wanashinda njaa. Harmonize na Kajala wanashinda njaa wakifunga kwa mujibu wa Mwijaku. Paula na Marioo wanashinda njaa wakifunga kwa mujibu wa Mwijaku. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Hamisa, sidhani hawa kama wamefunga. Huyu anasema kwamba hujui kitu, tulia wewe. Huyu anasema Hamisa akacheka kweli kweli. Huyu anasema Hamisa labda kufunga mlango, kwa sababu kwamba Hamisa hapo pazito. Utasikia tuonje, tumekawia sana, kwamba utasikia tuonje, tumekawia sana, God atatusamehe jamani. Huyu akaja akasema Hamisa hawa kufunga labda kufunga mlango. Huyu anasema Hamisa umeuliza swali ambalo hata mimi nilikuwa nataka kuuliza. Huyu anasema Hamisa una nini lakini? Huyu anasema Hamisa itakuwa wameoana hawa. Huyu akaja sasa, by the way, kuna watu pia wanasema hivyo za chinchini kwamba eti Hamisa na Harmonize, eti Hamisa no, Kajala Masanja na Harmonize wameoana. Sijui ndoa ya siri na nini. Lakini ni kitu ambacho sio cha uhakika. Lakini watu wanasema hivyo kwamba wameoana, sijui ndoa ya chini chini na nini. Da, watu ni haya bwana, sijui, lakini kama ambavyo eti ilikuwa ya Diamond na Zuchu, ndo watu wanasema hivyo. Huyu anasema Hamisa Makobe. Huyu akaja akasema una uhakika na unachokisema Hamisa, achana na vipenzi vyangu, wanafunga jamani. By the way, huyu hapa aliyemuuliza kuwa una uhakika na unachokisema, amemuuliza huyu aliyesema kuwa itakuwa wameoana hao kisirisiri. Huyu akasema pia kwamba achana na vipenzi vyangu Hamisa Mobetto. Hamisa labda kufunga milango. Huyu akaja akasema Hamisa mkanda labda, kufunga mkanda labda. Huyu anasema Hamisa bora umeuliza wewe na unavojuaga kuganda, kwamba na anavojuaga kuganda wanawake huyu baba naona mpaka chooni waga anaendaga nao.
Kwamba Harmonize anajuaga kuganda wanawake kweli kweli. Eti huyu hapa anasema kuwa anaenda mbali zaidi eti mpaka chooni anaisigwaga anaendaga nao. Huyu anasema Hamisa hilo nalo neno. Huyu anasema Hamisa hapo sasa. Huyu anasema Hamisa akacheka kweli kweli. Mwingine akamtagi Hamisa akacheka kweli kweli. Mwingine anasema kwamba Hamisa bora uwaulize wewe. Hamisa hawa wanafunga tu milango ya gari basi. Hamisa ukute wanasuguana suguana hawa hata mchana. Hamisa labda mkanda. Huyu anasema Hamisa wanafunga mlango. Hamisa nimecheka kwa sauti. Hamisa God anasema that good question. That is good question. Huyu anasema Hamisa akacheka kweli kweli. Huyu anasema Hamisa jamani hata wewe unashangaa. Huyu anasema Hamisa dada mkubwa mimi nakupenda sana. Allah akutunze mama. Huyu anasema Hamisa labda wanafunga mlango. Huyu anasema Hamisa yani wafunge tu, sisi tunawapenda. Huyu anasema Hamisa kamba za viatu labda mamilo. Huyu anasema Hamisa dada yangu hawa ndugu zangu ni makobe tu, wala usipate shida kuuliza. Huyu anasema Hamisa hamna wafungaji hapo. Hamisa bora kuliko kufunga na kwamba bora kuliko kufunga na ushinde njaa na matendo yaliyo makatazo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa matendo yaliyo makatazo kwa Mwenyezi Mungu. Huyu anasema Hamisa hamna wafungaji hapo. Hamisa hawa wafungi hawa. Hamisa hawa itakuwa wameoana kimya kimya si bure. Hawa watakuwa wameoana kimya kimya si bure. Huyu anasema Hamisa bora umetusaidia kuuliza. Huyu anasema Hamisa milango labda ndo anafunga. Hamisa ni Muislamu, taratibu za funga unazijua, ndo maana kwamba Hamisa ni Muislamu ndo maana taratibu za funga, kwamba Hamisa ni Muislamu taratibu za funga anazijua, ndo maana kamuuliza. Wewe huzijui ndo maana huko hapo. Huyu anasema Hamisa nimependa swali lako. Hamisa labda wafunge mabano, wafunge mabano na wafungue mabano.